Kwa majina naitwa Shalom Wilfred Mwanga, ninasoma darasa la tatu. Napenda kutoa shukurani, asante kwa ajili ya zawadi alizotuahidi Mama Samia, amezitimiza. Tunasema asante na Mungu ampe maisha marefu. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Martha Ngoko, ni mwalimu wa shule ya awali na msingi Chifu Zulu. Siku ya leo tumejumuika pamoja na wanafunzi na wanafunzi wa jirani kutoka shule mbalimbali kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, ikiwa ni zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo aliitoa siku ya tarehe 24 alipofika kufanya ufunguzi wa shule. Aliwazawadia watoto jumla ya ng'ombe wanne pamoja na mchele kilo 1000. Na leo ndio siku ambayo tumeanza kutekeleza matumizi ya zawadi ya Mheshimiwa Rais kwa pamoja. Asubuhi wanafunzi walianza kwa kupata supu, ambapo wanafunzi wa Chifu Zulu waliweza kupata supu asubuhi, na mchana wameweza kupata chakula cha mchana. Jumuika ikiwa wanafunzi wa Chifu Zulu, wanafunzi wa Luila Primary, lakini pia kulikuwa na wanafunzi wa Luila Sekondari. Jumla yao tulikuwa jumla wa wanafunzi 728 ambao hao wote tumepata chakula pamoja tu, I mean wali pamoja na nyama, ambao tumetumia ng'ombe mmoja kwa ajili ya kupata chakula cha leo. Kwa namna kipekee na kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa shule ya awali na msingi Chifu Zulu, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi ya dhati ambayo aliyaonyesha kwa watoto kwa kuwapa zawadi, lakini pia kwa mapenzi ya dhati ambayo aliyaonyesha kwa kuahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa bwalo. Tunamwombea sana katika utendaji kazi wake, Mungu ambariki azidi kusonga mbele. Lakini tuna imani sana naye na tunaamini ataendelea kuikuza sekta ya elimu katika maeneo tofauti tofauti kama ambavyo alifanya Chifu Zulu hapa, basi tunaamini hata kwenye maeneo mengine anayafanya pia. Kwa hiyo tunampongeza na tunamshukuru na Mungu ambariki katika uongozi wake. Amina.
Nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali, na Mwenyezi Mungu alimjalia nguvu na amani kukubali kuja kutembelea kata ya Mshangano katika eneo hili la Chifu Zulu ndani ya mtaa wa Majibu. Hiyo ni moyo wa pekee. Alifanya jambo la heri sana kukubali kufika hapa na kukubali kuongea. Japo alikuja alisema nataka hapa nipitilize tu, lakini tukasema hii ni shule ya kichifu, lazima ataongea angalau kwa nusu saa, pamoja na mazingira yote, lakini naye alikubali kushirikiana nasi kuweza kuzungumza nasi hapa kwa dakika kadhaa, na zawadi ambazo watoto ulimpa Rais ameshukuru sana na amesema nenda kuzihifadhi kwenye makumbusho ya hifadhi ya taifa kwa sababu ya heshima yenu mliyompa. Mmemheshimisha sana ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya kata ya Mshangano na manispaa kwa ujumla. Huo ni mfano mzuri kwa wanafunzi wetu, mna nidhamu ya kutosha, mna ubora wa kutosha. Tuwashukuru pia walimu, kama amesema makamu mwenyekiti wa shule kwamba walimu nao mnafanya kazi nzito sana. Hakuna mtu ambaye atakiwa aheshimiwe kama mwalimu. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari kwa nafasi zote kwa kuja kutembelea na kutoa habari zetu. Dunia nzima inajua kwamba Mshangano rais amefika, Mshangano ametoa zawadi kubwa sana rais. Tunampongeza rais na tunaomba tena afike siku nyingine. Mnapenda tena Samia afike hapa?
Napenda Rais Samia afike tena hapa. Haya, Samia oye! Haya, pungeni mikono watoto wote. Haya, pungeni Samia. Mama Samia oye! Ametupa zawadi kubwa na sisi leo tumekuja kushiriki nasi katika hii zawadi. Tunampongeza na tunamshukuru sana, aendelee na moyo huo, asikatae tena kufika tutakapomuomba kwa mara ya pili au siku nyingine.
Napenda niseme kwamba nawapongeza wanafunzi wenyewe kwanza. Wanasema mgeni aje, mwenyeji apone. Lakini nategemea wewe mwenyeji umemtendea vipi mgeni. Ukimtendea vibaya mgeni, hata kama alikuwa nacho, anaweza kaondoka nacho asikupatie. Mnanielewa? Lakini wewe mwenyeji ukimtendea vizuri mgeni, basi anaweza wewe akatoa kikubwa zaidi kuliko wewe. Kwa wanafunzi wa shule hii mlimtendea makubwa rais. Kitendo alichokifanya mwanafunzi mwenzenu Edgar Dorcas, yeye alitoa shilingi 50 wala kutegemea kama kutakuwa na nini. Alitoa kwa furaha yake tu. Tuliona kama ni hela ndogo, lakini Mheshimiwa Rais aliithamanisha ile, akaona ni hela kubwa sana, na wenyewe mlimsikia hapa. Kutokana na kuithamanisha ile, na yeye kama mgeni akapata hisia na akapenda naye kutoa zawadi zaidi, na yeye alitamka maneno hayo. Na leo mkuu wa shule ametoa uhalisia kwamba ametupa ng'ombe 4, mchele kilo 1000 na mafuta. Hongereni, mpigieni makofi. Makofi hayatoshi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukarimu wenu wanafunzi ndio uliosababisha pia hata Mheshimiwa Rais apate nguvu. Alipata nguvu akiwa hapa shuleni, lakini bado wakati anamaliza ziara yake bado alipata nguvu pia kutukumbuka kwa ile ile 50 ile ile ilimpa hisia mpaka leo anakumbuka. Kwa hiyo tujifunze kutenda wema mahali popote. Lakini pia nawashukuru viongozi wote wa kata hii, kwa sababu bila wao hii kitu tunachokiona hapa mbele yetu kisingekuwepo. Haya majengo yasingekuwepo na tusingekuwa tunasikia kitu kinaitwa Chifu Zulu. Kwa viongozi wa kata hii tunawapongezeni sana. Lakini kama haitoshi, pia niwapongeze wazazi wote walioleta wanafunzi hapa, kwa sababu bila kuwaleta wanafunzi Chifu Zulu angebaki majengo tu. Lakini mwitiko wa wazazi wameweza kuleta wanafunzi na ndio maana shule inapendeza. Kwa hiyo nawapongeza sana wote hao. Lakini pia kuwepo wanafunzi tu haitoshi, ni pamoja na walimu wao. Kwa hiyo pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu kuweza kuwaleta walimu. Walimu hawa ndio ambao ni chimbuko sasa la kuwajenga watoto hawa, la kuwapa elimu watoto hawa, ili hatimaye shule hii ya Chifu Zulu iweze kuwa na matunda mazuri zaidi. Kwa mkuu wa shule na walimu wote nawapongezeni sana. Baada ya shukrani hizo kwa rais na viongozi wote, nasema nawakaribisheni shule ya Chifu Zulu na tuendelee kuwa pamoja. Asanteni sana.
Sikuwa mbali siku hiyo, kusema ukweli, kutokana na majukumu yetu pia kwa namna ambavyo tulikuwa tumegawanyika kwenye ziara ya rais, ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nilijikuta kiziara na katika mgawanyo wa majukumu kwa idhini ya kiongozi wangu mkuu ofisini, nilijikuta niko Chifu Zulu siku hiyo, lakini tulikuwa ni wale ambao tulikuwa nyuma huko nasi tukihangaika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ili ziara isiharibike, pengine nasi tukaonekana ni miongoni mwa walioharibu ziara hiyo. Lakini katika hali ya surprise hiyo nilisikia tu jina Dorcas, Dorcas. Sasa kama mzazi unajua unaingiwa na hofu, kwa sababu si mtundu sana, lakini huwezi amini kwamba wakati mwingine mtoto anaweza akafanya jambo la utundu wakati wowote. Kwa nikawa najiuliza na nikamshirikisha mwenzangu, nikamwambia, jina linalotajwa bwana linafanana na jina la mwanangu, maana sijiaminishe kama yuko peke yake hapa kwa jina hilo, lakini ni jina la mwanangu. Akasema basi pengine aidha ni mwalimu anamtafuta, kuna jambo anataka kulifanya. Kwa hiyo baadaye kuja kujua kilichoendelea ni pale ambako Mheshimiwa Rais alikuja kuanza hotuba yake, na hasa alipogusia story nzima iliyomhusu Dorcas, ndipo kujua kilichoendelea. Kwa hiyo nikawa surprised sana, na unajua ni mambo ambayo kidogo hata kama ni jasiri kiasi changu kama nilivyo jasiri, lakini roho lazima ipige push up kidogo. Kwa hivyo nilishtuka, lakini ni mshtuko wa furaha na imeendelea kuwa ni furaha kwangu na ninamshukuru Mungu kwa kweli. Mimi ninaahidi kufanya mambo makubwa kwa watoto wangu kulingana na uwezo wangu. Kwa hivyo nina hakika kwamba kile nilichokipanda ndani mwake nitaendelea kupanda mengi mazuri ndani mwake kwa msaada wa Mungu.
Kwa kuwa tunaamini katika Mungu kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kwa uwezo wangu aidha wa kipato ama uwezo wa kifikra na uwezo wa kiimani, nitajitahidi kuhakikisha namuombea, lakini namwezesha katika kila hatua muhimu anazostahili kuzipitia hapa duniani. Asante sana.